Habari zenu ndugu waandishi wa habari, nawatakia heri ya mwaka mpya na nashukuru pia kwa kujitokeza kwenu kwa umoja huo katika hii hafla yetu ya makabidhiano ya hundi kwa washindi wetu watano wa jackpot ya Perfect 12 draw iliyofanyika tarehe 6 mwezi wa kwanza. Sisi kama M-Bet tunayo furaha kubwa sana kwa sehemu ambayo tunaweza kubadilisha hatima za watu za maisha wanapokuwa tu wamejaribu bahati na kupitia draw yetu ya Perfect 12. Sasa kwenye hii draw ya Januari 6, kiasi cha ushindi, yani ile super prize yetu, dau lote la ujumla lilikuwa ni zaidi ya milioni 86, na kwa bahati nzuri sana kwenye draw tulipata washindi wetu watano ambao tuko nao mbele yenu hapa, isipokuwa mmoja kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu hajaweza kuhudhuria katika hii press siku ya leo. Lakini kwa namna yote tunazidi kujidhihirisha kwamba sisi M-Bet ni kampuni baba inayoongoza kwa namna moja ama nyingine kwenye kutoa zaidi washindi kupitia jackpot yetu ya Perfect 12, ambayo kwa washindi hao tulioweka mbele yenu hapa leo, ina maana kwamba kwa draw zetu ambazo tumetoa washindi, hii ni zaidi ya draw ya 101. Unaweza kuona tu kwa taswira yote kwamba M-Bet tumezidi kuwa bora kulinganisha na wengine, na ushindi wetu sisi unaopata kwa kutumia shilingi 1000 yako tu. Kwa hiyo sisi kwetu ni furaha kwa kweli kuona kwamba familia hizi tano, naamini kwamba kwa hichi kiasi ambacho wameweza kushinda, kuna mambo ambayo tutakuwa tumeongezea nguvu katika shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo mbele yenu tunao washindi wetu watano kama jinsi nilivyokuambia, ambao wao leo hii wamekuja kukabidhiwa hiyo hundi yao kama jinsi tunavyoweza kuona hapa. Tuko na ndugu Charles Hamisi, tuna Isihaka Mombo, tuna Titus Mguli na Eric Mosha, isipokuwa tu ndugu yetu Baltazary ambaye yeye alishindwa kufika siku ya leo kutokana na sababu za kiafya kama jinsi nilivyoambia awali. Kwa hiyo ni furaha yetu sisi kama M-Bet kuendelea kutoa nafasi kwa washindi wetu, na nawaalika pia wengine ambao hawajawahi kujaribu bahati na sisi. Ni rahisi sana kama tunavyosema, ni simple tu kwamba unatakiwa uwe na shilingi 1000 alafu unatembelea kwenye tovuti yetu ya M-Bet ambayo ni M-Bet Tanzania. Ukisearch kwenye search engine yote itakuja, chagua mchezo wa Perfect 12 ambao una michezo 17. Kwa hiyo utapocheza katika huo michezo ukibahatika kushinda 12 ya kwanza, wewe utakuwa milionia mpya ndani ya mji. Kwa hiyo nawakaribisha wote wajaribu bahati yao na sisi. Ni furaha yetu kuzidi kutoa nafasi kwa washindi, kwa sababu pia sisi tunajiita M-Bet nyumba ya mabingwa.
Ni mshindi wa Perfect 12 ambayo nilicheza tarehe 6 mwezi wa kwanza. Hizi pesa zitanisaidia kwenye maisha ya kawaida, nadhani zitanipunguzia changamoto za maisha.
Wakati unabeti timu gani ulikuwa na pointi gani ulikuwa na
Kwa sababu nimejaribu mara nyingi na safari hii imekuwa bahati yangu na nimekuwa nikishinda kidogo kidogo huko nyuma. Kwa safari hii nadhani hakukuwa na changamoto sana, kwa sababu nichukulia kama ni kawaida, kwa sababu siku zote nimekuwa nikicheza. Na mimi nilitaka kuprove hilo kwamba kama ni dili au inakuwaje, kwa sababu baada ya kushinda ndio nataka nione baada ya hapo nini kinafuata, kwa sababu mwenyewe nimekuwa ni mojawapo ya watu ambao nilikuwa nawasikia wanashinda. Nadhani nitakuwa balozi.
Natokea Lindi, nafurahia sana kwa ushindi huu. Nafurahia sana kwa ushindi huu. Kwanza nawashauri hata vijana wenzangu wajaribu kuwa wanafanya hii kazi, ni nzuri kwa kweli. Mimi nimefurahi katika familia yangu, itakuwa vizuri kimaisha kwa kweli. Hizi hela nategemea kuzifanyia biashara.
Tatizo lake ni kwamba zile timu zote nilizobeti nilikuwa na uhakika nazo, alafu hakuna timu ambayo nilikuwa na wasiwasi nayo.
Kwa kujitambulisha pia.
Kwa majina naitwa Isihaka Mombo, natokea Njombe. Nashukuru kushinda M-Bet. Na nilikuwa nikicheza kwa muda mrefu sana. Nimeanza muda mrefu sana kucheza nikiwa nikifikiri kwamba kuna siku moja kweli nitakuja kufanikiwa. Na kwa mchezo nilioshinda tarehe 6, nashukuru na kwa kushinda kwa sababu nilikuwa na uhakika na ushindi ambao utatokea. Timu zote ambazo nilikuwa naweka nilikuwa na uhakika kwamba zitaweza kufanikiwa kutoka vile zilivyotoka. Kwa hiyo nashukuru sana M-Bet. Yaani nilikuwa nikichagua mkeka toka muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa ni kama niko darasani nasoma. Unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia mzunguko wa ile timu zilizocheza pia Mzunguko wake huwa zinakutana zinakuwaje, unaona? Kwa hiyo tuseme ni kama ni bahati, lakini nilikuwa na uhakika na ninachokiweka.
Uliopata hii inazidi kiasi ambacho umetumia
Yeah, inazidi. Nafikiri itakuwa imefidia mapengo. Ni tuseme kwamba nimerudisha pesa yangu iliyotumia yote kabisa.
yote kabisa ya ziada.
Yeah.